Naam, uhali gani mfuatiliaji wa masomo ya tiba asilia kupitia chaneli yetu pendwa ya Dr. Mbewa Tiba Asilia. Basi leo ni siku nyingine tena, Mwenyezi Mungu ametujalia uhai na nguvu za kuweza kufanya kazi na kutimiza majukumu yetu ya kila siku. Basi na mimi natimiza jukumu langu la kuhakikisha nawaletea masomo na mnaweza kujipatia faida za miti mbalimbali. Basi kwa siku ya leo naelezea dawa hii inaitwa Mputika. Dawa hii Mputika ina kazi nyingi sana katika tiba asilia. Inaingia kwenye kutoa maradhi mabaya ikiwemo majini na uchawi, lakini pia dawa hii ni nzuri sana kwenye kutoa nuksi. Sasa leo nakuelekeza utumie Mputika katika kuondoa nuksi na mikosi mbalimbali katika mwili wako. Basi kwa siku ya leo na kuelekeza jinsi ya kufanya ili kuondoa nuksi kwa kupitia dawa hii inayoitwa Mputika. Mputika inaweza kutoa nuksi kama ifuatavyo. Tumia Mputika, utachanganya na miski ya unga nyeupe, utachanganya italigula kwa ajili ya kutegua ama kuondoa kitu, lakini pia utachanganya mweshi pamoja na ruduta. Utachanganya hizi dawa zote kwa pamoja ili kuenda kuoga. Sasa changanya vizuri, jichanganye ili uende kuoga, na manuizi yako hapo ni kuondoa mikosi kwenye mwili wako, kutoa nuksi kwenye mwili wako, kusafisha nyota yako, kupandisha nyota yako, mambo yako na mipango yako iweze kwenda vizuri. Sasa usiishie tu hapo katika dawa ya kuoga ambayo nimekutajia hiyo, bali unaweza ukaongeza hapo ili kuondoa nuksi zaidi, upate nyungu safi ambayo ya kutumia dawa hii Mputika. Nyungu safi ya Mputika, utachukua Mputika, utachukua italigula, mvule pamoja na nyahinga, utachanganya kwa pamoja, utaichemsha na utakuwa unajifunika nyungu kuanzia usiku. Sana sana ni usiku tu. Usiku kukiwa kumetulia kabisa. Utatoka kuoga hiyo dawa, utaenda utajifusha nyungu yako na utalala. Utalala. Kwa hiyo ni dawa nzuri sana ya kuondoa nuksi, kufungua mwili, kuondoa mikosi, kuondoa mabara yote katika mwili wako. Kwa hiyo tumia vizuri kama nilipoelekeza hivi, basi itakusaidia zaidi na zaidi. Dawa hii Mputika inapatikana ofisini kwetu Gongo la Mboto, na ukitaka ambayo imeshaandaliwa utakuja kuipata ofisini kwetu Gongo la Mboto hapa kukaribia na shule ya St. Thomas. Lakini pia unaweza ukafika ofisini kwetu kabisa kule kwa Dr. Kapilima, Kapilima Herbs, ambako kule ni Mombasa, hapa hapa Dar es Salaam, sio Mombasa ya Kenya. Kwa hiyo watu wote ambao mpo nje ya nchi na mpo mikoani mnaweza mkajipatia dawa za Dr. Mbewa kwa kupitia kupiga simu. Piga simu, namba yangu ya WhatsApp ni 07 68 84 34 15. Unaweza ukanipigia pia kwa kutumia namba hiyo hiyo 07 68 84 34 15. Lakini pia unaweza ukanipigia kwa namba yangu nyingine ambayo ni 07 80 07 83 73 57 92, 07 83 73 57 92. Utanipigia kwa hizo namba na utanipata Dr. Mbewa. Lakini namba ya WhatsApp ni moja tu ambayo ni 07 68 84 34 15. Namba zile zingine zote kwa sasa haziko WhatsApp kwa muda, lakini ninaweza nikazirudisha baada ya hapo, zitakuwa ziko online. Lakini kwa saizi wewe uliopo nje ya nchi unataka kunitafuta kupitia WhatsApp, utanitafuta kwa namba yangu ya 07 68 84 34 15. Utanitafuta na tutakuwa tunawasiliana. Wote ambao mlikuwa mnanitafuta kwenye namba zile zingine za WhatsApp, zile saizi zitakuwa zinapatikana kawaida, normal call. Lakini kwa WhatsApp utanitafuta kwa 07 68 84 34 15. Utanipata na utaweza kuniuliza baadhi ya maswali. Lakini kwa wewe ambaye unataka kufika ofisini, ufike Gongo la Mboto, nipigie simu kwa namba zangu na utafika ofisini kwetu. Karibuni sana ndugu zangu, Mwenyezi Mungu awajalie na muweze kupata afya njema, lakini pia uweze kupata dawa nzuri zenye uwezo, zenye nguvu za kutoka mikoani, dawa nzuri zilizoandaliwa kwa manuizo, sio dawa mtu anaenda anachimba tu bila kunuia.
Chimba dawa, nuia kwamba nachimba dawa hii ikawasaidie watu wenye matatizo haya, matatizo haya na matatizo haya, huku ukifuata masharti ya kuchimba dawa. Sio tu kila dawa unaiona inachimbwa tu hivi hivi bila masharti. Kila dawa inachimbwa na masharti yake. Dawa inachimbwa na masharti yake. Basi kwa hapa sina la ziada, Dr. Mbewa. Karibuni sana katika masomo yanayofuatia. Lakini pia usisahau kubonyeza hiyo alama ya subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uweze kupata notification ambazo nitakuwa naendelea kuposti kila siku na wewe utakuwa unapata masomo haya. Shukrani sana, inshallah tukutane masomo yajayo.